Sana mtazamaji wa KingoFarm, na leo hii katika hili banda nakuja na mada ya namna ambavyo unaweza ukadhibiti udumavu wa kuku. Hawa ni Sasso. Kuna ukuaji ambao unahitajika kwa hawa kuku uwe sawa kwa kuku wote, lakini unaweza ukaona katika bachi yako uliyoichukua kuku unawalea wote pamoja, lakini kuna baadhi wanakuwa wadogo, maana kwamba hawa wanakuwa wamedumaa. Sasa kuna sababu ambazo huwa zinapelekea kuku kudumaa. Kuna sababu ambazo zinapelekea kuku kudumaa. Sababu mojawapo ni lishe. Lishe ya kuku inaweza ikapelekea kuku waweze kudumaa, kwa sababu katika ukuaji wa kuku, kuku anahitaji sana protini, apate protini kwa kiasi kikubwa sana, na anavyozidi kukua basi kiasi cha protini kinazidi kupunguzwa. Sasa ukichukua vifaranga wako huwa kwa mfano hawa Sasso, hawa ni chotara, hawa inashauriwa sana kuwapa chakula cha dukani, kwa sababu kile chakula kwa asilimia kubwa huwa kinakuwa kina protini sahihi ambayo inawatosha kuku. Maana ukichanganya wewe unaweza ukazidisha protini au ukapunguza protini, maana ikizidi ni tatizo na ikipungua ni tatizo. Kuna kiasi pia cha wanga mle kinahitajika, ndio maana inashauriwa sana utumie starter crumble ile ya dukani, kama kutokana na kampuni ambalo wewe unaliamini. Kwa mfano hapa sisi tunatumia chakula cha kutoka Silverland. Basi baadaye utatumia vyakula vya dukani, kuna grower pia, na baadaye utakuja kwenye kuwachanganyia kuku. Kwa nini watu wanapenda sana kuchanganya chakula cha kuku cha Sasso? Sio kwamba ni sheria kuku chotara uwachanganyie chakula, maana kuna wengine wameweka kama vile ni sheria kwamba kuku akifika mwezi mmoja na nusu au miezi miwili basi inatakiwa waze kuchanganya chakula cha kuku. Sio sheria. Kikubwa ni kwamba hapa tunapunguza gharama za ufugaji, kwa sababu tunaamini kwamba chakula cha dukani bei yake ipo juu sana. Kwa hiyo kama utafanikiwa kutumia malighafi ambazo zinakuzunguka wewe kutengeneza chakula, unaweza ukawa umepunguza kwa kiasi fulani cha gharama za chakula. Upo mchanganuo ambao utaangalia kama pumba za dagaa mahala ulipo kwenye protini ni gharama kubwa, basi utatafuta kitu kingine ambacho pia kitawapa kuku protini. Hapo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na lishe, namna ambavyo inaweza ikasababisha kuku kudumaa. Sasa umakini zaidi unahitajika unapochanganya chakula. Hakikisha unachanganya chakula kwa ratio sahihi, kwa viwango sahihi pale unapoanza kuchanganya, na hapo ndio panakuwa pana tatizo kubwa sana. Najua mtazamaji wangu unaifuatilia sana KingoFarm. Hapo mbeleni tutakuwa na darasa ambalo tutaelekeza namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula kwa kuku na kikakuletea matokeo mazuri. Hiyo ni sababu ambayo inapelekea udumavu. Sababu ya pili ambayo inapelekea udumavu ukiachana na lishe ni magonjwa. Magonjwa yakiwashambulia kuku wako watashindwa kabisa kula. Kuku anapunguza hamu ya kula. Kwa mfano mafua, kuku akipata mafua anapunguza hamu ya kula. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa huyu kuku kukosa lishe. Tunarudi kule kule. Kwa hiyo itamfanya ukuaji wake urudi nyuma. Kwa kawaida kuku akiumwa zaidi ya siku tatu au siku tatu, Lazima hata ukimwangalia ukuaji wake utakuwa ni tofauti kabisa na ukuaji wa kuku wengine, hivyo atashindwa kupata kula chakula. Pia sababu nyingine inayopelekea udumavu ukiachana na magonjwa ni kiasi cha chakula ambacho kuku wanatakiwa wale. Sasa hapa unaweza ukaona kuna pande mbili, kikizidi kuku pia wanaweza wakadumaa, na kikipungua kuku wanaweza wakadumaa, hasa chakula kikipungua. Ukiwa unawapa chakula, unaweza ukawa na lishe yako ni sahihi kabisa, imechanganywa vizuri, umechanganya vizuri chakula chako, na kama cha dukani unawapa vizuri kabisa chakula cha dukani, lakini ukawanyima kiasi cha chakula, hivyo hivyo pia watadumaa. Kuku wanakaa na njaa muda mrefu, wanashindwa kula, kwa hiyo watadumaa. Huwa wanashauri kwa mfugaji wa kuku wa mwezi mmoja, kwa mfano, wapo ambao naona wanafuga hawa Sasso kwa ajili ya nyama. Kwa mwezi wa kwanza ule unavyofuga, basi jitahidi uwe na mifuko 6. Unaanza na starter 2, grower 4, unamalizia na finisher 2 kwa mchanganuo wa kuku 100. Ukiwa na kuku 100, basi kama utakuwa na 200 utazidisha hapo. Leo ninaomba niishie hapa, watazamaji wa KingoFarm, na hapo kwenye comment, ndugu mtazamaji, ninapenda leo niwape changamoto mojawapo ambayo mtaniandikia kidogo hapo kwenye comment. Umeona hawa Sasso, ukiwaleta Sasso kuna muda kuna vifaranga ukiwaangalia hivi unakuwa kama vile huwaelewi kwamba hawa ni vifaranga wa kienyeji au ni chotara, maana unaona kabisa wamefanania na kuku wa kienyeji. Yaani umeagiza Sasso lakini Sasso wanafanana na kuku wa kienyeji, yaani kama vile mle ndani kunakuwa kuna kuku wa kienyeji. Niambie kama huwa unapata changamoto kama hii.